Bana, cha kwanza mimi napenda kuisifu timu. Timu leo imecheza vizuri. Tumekosa kitu kimoja tu ambao kila mtu kila mwanamichezo kaona. Si Yanga tumekosa striker tu. Lakini ma midfield tulikuwa nao leo. Unaelewa bwana. Ila namuomba mwalimu na uongozi na wanachama tuwe na subira, timu nzuri. Unaelewa bwana. Mimi na imani Mungu akisaidia kule Zambia tutafanya maajabu, kwa sababu tushafanya maajabu kule Botswana, huko Zambia tutafanya maajabu inshallah, Mungu akileta heri. Sio kibahati kumfunga mtu nyumbani kwako, useme bahati brother, uwezo.
Unaonaje mchezaji wenu wa zamani kama Thabani Kamusoko aliondoka msimu uliopita kwa kuachwa, lakini amerudi na timu nyingine ya Zesco?
Yule si Yanga hajatusaidia. Haiwezekani mchezaji miaka 2 unacheza mechi 6. Unaumia wewe tu. Kwa hiyo si yule kuondolewa, mimi siwezi kuwapa eti uongozi lawama kwa sababu nikatoka. Kutoka kwake ni yani iko lazima aondoke. Uwezekani mchezaji wenzako wanatumika mechi zaidi ya 30, watu wanacheza mechi 5 tu.
Yule mtoto ni wa kwangu, siwezi kusema kwamba sijaridhishwa naye au ni wa kwangu mimi. Mimi mwanangu namwamini na atafanya vizuri, nyinyi wenyewe mtakuja kushangaa.
Performance ya leo,
Performance ya leo japo kwamba haikuwa nzuri 100%, lakini kiufundi zaidi namwachia kocha. Siwezi kuzungumza sana mambo ya kiufundi, lakini kwa timu yangu jinsi ilivyo naiamini itafanya vizuri.
Mchezaji gani leo ulikuwa unamfurahia zaidi kila akishika mpira na kwa nini?
Wachezaji wote mimi wamenifurahisha, ila kanifurahisha sana golikipa jinsi alivyokuwa anacheza, kanifurahisha udogo Balama Mapinduzi, kanifurahisha kwa sababu ya namna fighting yake spirit, fighting spirit, kwa namna jinsi alivyokuwa anacheza ilikuwa inaonyesha kabisa alikuwa na zile amsha amsha, na kitu ambacho naweza nikasema kwamba katika mazingira yote ya mpira hasa kwa Tanzania ni mazingira ya kawaida, na haya matokeo hakuna mtu ambaye anasema kwamba ni matokeo mabaya. Kwangu mimi sio mabaya, najiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza na Zesco pale kwao.